Hey, wazee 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 kwenye grupu wazee. Hey, mbele yako ni fundi mkubwa kabisa huyo Kwata Mwivi Rwambano, sauti ya furaha. Leo alikuwa na dabi yake ya mkoa dhidi ya Simba wa Kongwa katika viwanja vya Ntyuka, na kamanda kuweza kupotea katika michezo 24 kwa jumla ya goli 6-3. Asiye kamanda, kwanza pole kwa matokeo uliyopata siku ya leo.
Bana, nashukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza hali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imeniwezesha uhai nikaja mpaka Ntyuka huku kapiga game salama na tumemaliza salama. Lakini nadhani wewe mwenyewe ni shahidi bwana kamishna wa mchezo kwa jinsi nilivyopeleka moto. Huyu jamaa ana mapungufu kidogo ya hesabu. Mimi baada ya kuongoza magoli nimerelax. Nimepaisha goli 3 mimi na kipa. Kwa hiyo mimi nasema leo ilikuwa ni kama ana bahati tu, lakini kimfumo kimchezo nilikuwa nimeongoza position ball.
Ase sawa kamanda wangu. Mheshimiwa GSM huyu mdhamini bora kabisa, the humble man huyu ndo alikuwa mdhamini wetu wa leo.
Ndio.
Unamzungumziaje kamanda huyu?
Bana kamanda huyu kama ni naweza nikasema I say kamanda yuko vizuri, kaandika historia kwanza kwa sababu kaivuta dabi katika eneo la Ntyuka ambapo hii dabi hii ni kubwa sana. Hii dabi imeingia mpaka bungeni. Kwa hiyo pia vile vile na yeye anatangaza jina lake kule makao makuu pamoja na nchi nzima. Kwa hiyo GSM tayari kashaandika jina lake kama GSM ya Yanga yenyewe.
Au Amimu kwa jina jingine maarufu anaitwa Amimu.
Mr. Amimu
Ikitokea ni mechi ukapewa kamanda, uko tayari kucheza?
Bali mechi mapema sana kwa sababu leo niko namsafisha. Kwa hiyo naomba ni huyu GSM au mdhamini yote bana, kama ananisikia niko moto vibaya mapema sana.
Ase, naomba uchukue zawadi yako hapo kutoka kwa mwenyekiti wetu.
Bana, nashukuru sana hii hapa hii.
Asante sana kamanda.
Pamoja sana.
Haya.